Mtu yoyote anayetaka kuanzisha kitu chochote kwenye maisha yake, iko vita atakayokutana nayo kama mwanzilishi. Ukijua hili litakusaidia sana unapokutana na hizo vita kuendelea mbele, kwa sababu unajua ni vita kwa sababu kuna jambo nalianzisha.
Yes.
Nataka nikufundishe ili uelewe ya kwamba kama unalo jambo unataka kuanzisha, uwe tayari kupigana vita itakayokuja mbele yako ili malengo ya kuanzisha unayotaka kuanzisha yatokee. Mtu aseme amen.
Amina.
Tunaposoma kwenye kitabu hiko cha Kutoka, hiyo sura ya kwanza, hayo maandiko tuliyosoma, maandiko yanazungumza juu ya habari ya mwanaume mmoja anaitwa Musa. Ndiye mwanaume mwanzilishi wa safari ya kuwatoa wana wa Israeli Misri kuwapeleka nchi ya ahadi. Adui anajua uanzilishi huo tangu Musa yuko tumboni kwa mama yake. Maandiko yanasema akiwa tumboni, mfalme na kabineti yake wanatoa tamko, wanasema watoto wote wa kiume wafe. Kwa nini afe wa kiume? Wamechungulia kwenye levo zao, wameona kuna mwanaume anazaliwa majira haya, huyu mwanaume ataenda kuanzisha safari ya ukombozi ya wana wa Israeli katika nchi ya Misri. Ukiniuliza mimi kama mwanzilishi wa kanisa la Free Church, ilikuweko vita kwa ajili ya kuanzisha maono haya. Na mbaya kuliko vyote, vita ya mwanzilishi haina kikomo, ni vita endelevu. Kwa kadri ambavyo viwango vinapanda ndivyo ambavyo vita inakuja kwenye sura tofauti tofauti.